Naitwa Staff Sergeant Enoch Steven Mapunda. Niko hapa kwenye banda la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa lengo la kutoa elimu na kueleza majukumu mbalimbali ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatekeleza katika kuhudumia wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa katika banda letu kuna vifaa mbalimbali vya kuzimia moto na maokozi. Kwa mfano, upande wa kushoto kwangu kuna mavazi ambayo ni ya kumlinda mzimamoto anapofanya kazi katika kutekeleza wajibu wake. Kuna firefighting suit iko pale na buti, safety buti, pia kuna gloves. Lakini mbali na hivyo pia kuna mtungi ambao uko nyuma yangu, hii inaitwa self sustained breathing apparatus. Hichi ni kifaa cha kumsaidia mzimamoto kupata hewa safi pale anapofanya majukumu yake katika mazingira ambayo hayana hewa safi ya oksijeni ama kuna hewa za mchanganyiko wa sumu mbalimbali. Anaweza akatekeleza wajibu wake kwa muda wa dakika 30 ama zaidi anapokuwa anatumia vifaa hivyo. Na vifaa hivyo vina ujazo wa baa 300. Baa 300 kama nilivyotangulia kusema ni kiwango cha hewa ambacho kinamsaidia mzimamoto kufanya kazi ndani ya dakika 30 kutoka kwenye eneo la hatari ya sumu ama eneo lisilo na oksijeni kabisa. Na vile vile tuna vifaa vya maokozi katika maji. Upande wangu wa kulia kuna life jacket, pia tuna rubber boat. Ni vifaa ambavyo vinasaidia kufanya maokozi kwenye maji inapotokea labda vyombo vimepata changamoto baharini na vina watu na watu walikuwa wanaogelea, labda ikatokea dharuba, baadhi ya watu wakawa wamepata changamoto ya kuweza kushindwa kuelea ama wanaelea lakini wanahitaji msaada, tunaweza kufika kupitia boti yetu kama mnavyoiona hapo. Boti hii inaweza ikapakia watu kuanzia 4, lakini vile vile inaweza ikasaidia kuokoa watu zaidi ya 20 kupitia kamba ambazo ziko pembeni. Tukifika eneo la tukio, tukikuta watu, tuna uwezo wa kuambia wale ambao wana uwezo wa kutapatapa au kuweza kujifahamu, tunawashauri au tunawaambia washike zile kamba, wataweza kuelea juu kupitia boti hilo. Na pia tuna vifaa vya kuzimia moto wa awali ambavyo pia tunasisitiza wananchi wawe navyo katika mazingira yao ili kuweza kukabiliana na majanga ya moto katika hatua za awali, hata kabla Jeshi la Zimamoto na Uokoaji halijafika eneo la tukio. Lengo la kuweza kukabiliana na moto wa awali ni kusaidia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuuzima moto ule na pia kusaidia wao kama wao mali zao ama maisha yao kuwa katika hali ya usalama. Vile vile katika kipindi hichi au katika mkoa wa Lindi kama ulivyouliza, kuna fursa nyingi za kiuwekezaji hususani kwenye madini. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejipanga kutoa elimu kwa jamii hususani wachimba madini jinsi gani ya kuweza kuwa salama katika uchimbaji wao wa madini. Vile vile tunashauri wachimba madini kuhakikisha kwamba wanapokuwa katika yale maeneo yao au maduara yao ya uchimbaji wa madini, wahakikishe kwamba wale wachimbaji wanaoingia pale ni wachimbaji ambao wanaufahamu na shughuli nzima ya uchimbaji wa madini. Sio kila mtu anaingia, kwa sababu madini ni shughuli ambayo inawapatia kipato, sio kila mtu anaingia. Wahakikishe kwamba watu wanaoingia kwenye maduara ya uchimbaji wa madini wawe ni watu wenye ufahamu ama wamejengewa uwezo juu ya kufanya shughuli zile za uchimbaji wa madini, na pia kuhakikisha kwamba kuna ile milipuko inayotumika katika shughuli za madini, zile baruti za kupasulia miamba, kuhakikisha kwamba utunzaji wake unakuwa ni utunzaji salama ambao huwezi kupelekea kulipuka pasipokuwa na matarajio, kwa sababu yanapolipuka pasipokuwa na matarajio itapelekea watu kupata madhara na vile vile inaweza ikapelekea vifo na changamoto zingine za kimazingira na kiafya. Pamoja na hilo, tunawashauri pia wawekezaji wanapotaka kufanya uwekezaji wao, ni vyema wakafika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lililo karibu na wao, hususani kwa hapa wilaya ya Ruangwa tuna kituo cha Jeshi la Zimamoto wilaya ya Ruangwa pale katika jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya, na pia katika mkoa wa Lindi ni vyema wakafika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pale kituo cha Lindi mjini kwa ushauri zaidi na kupewa maelekezo mbalimbali yatakayoendana na utendaji kazi wao katika maeneo yao. Mbali na hapo, mbali na shughuli za uchimbaji wa madini, mkoa wa Lindi una fursa nyingi za uwekezaji, hususani kuna uwekezaji mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika katika upande wa gesi asilia.
Hivyo hivyo katika maeneo ya gesi asilia kunakuwa kuna viashiria vingi vya moto, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumejipanga kutoa elimu kwa jamii ambayo itakuwa karibu na maeneo hayo ya uchimbaji wa gesi, jinsi gani ya kuweza kuishi salama katika maeneo hayo na jinsi gani ya kuweza kukabiliana na majanga ya moto yanayoweza kutokea katika kipindi hicho cha uchimbaji wa gesi. Moja ya eneo ambalo tunalielekeza sana kwa jamii ni kwamba waepuke uchomaji wa moto wa ovyo katika maeneo yao. Kama tunavyojua ukanda wa kusini huku Lindi na Mtwara, watu wengi ni wakulima wa mazao ya kibiashara, mfano korosho, ufuta. Kumekuwa na desturi ya watu wengi kuandaa mashamba kupitia moto, na pia kumekuwa na desturi za watu wengi kukata misitu na kuchimba bila kujua kwamba ni wapi kumepita nini. Kwa hiyo kutokana na mitambo mingi au mifumo mingi ya gesi inapita chini ya ardhi, tumewashauri wananchi waishio ukanda huu wa Lindi na Mtwara kuhakikisha kwamba wanakuwa makini na zile njia zinazopitisha gesi. Kwa hiyo wajue mipaka ya maeneo ambayo gesi zinapita na wajue jinsi gani ya kuweza kuishi bila kuiletea athari ama uharibifu wowote ambao utapelekea uvujaji wa gesi. Uvujaji wa gesi ni hatari pale inapotokea gesi inavuja, alafu pia ikapatikana chanzo chochote cha moto au joto ambacho kinaweza kuilipua ile gesi.
Karibisha wananchi.
Karibisha sana wananchi watembelee Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa katika viwanja hivi vya maonyesho. Banda letu la maonyesho liko karibu kabisa na ofisi na banda la OSHA, na pia liko karibu kabisa na banda la PCCB. Kwa hiyo wananchi wakaribie sana katika banda letu kuweza kupata elimu na pia kupata ushauri wa mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya moto pamoja na maokozi. Wananchi watumie zaidi namba yetu ya dharura ya 114 kwa kutujulisha matukio yote ya moto ama maokozi yanayotokea katika maeneo yao, kwa sababu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunategemea sana taarifa kutoka kwao ili tuweze kuwafikia kwa wakati na kwenda kutekeleza wajibu wetu kama inavyopaswa kutekelezwa. Elekeza pale kwenye nani yetu, kwenye kona pale, ukiona pale kuna kifaa ambacho tumekining'iniza pale, tumeonyesha kama vile mfano wa jinsi ya kukining'iniza katika kama unakitumia nyumbani. Lakini hichi hapa ni kidogo. Kwa kifaa hichi unaweza ukakitumia ukiwa kwenye gari, kwenye bajaji au kwenye pikipiki. Lakini pia magari makubwa pia yanahitaji kuwa na vifaa vikubwa zaidi. Hichi ni kidogo. Kwa nyumbani unaweza kuwa na kifaa kama hichi cha dry powder kwa nyumbani, ambapo sasa
Kwa hiyo ukipuliza hapa ndio inatoka.
kilichoko ndani kitatoka kupitia hapa.
Na zinauzwaje hizi?
Hivi hapa vinauzwa, kwa mfano kama hichi hapa, bei ya kukadiria tu kinaweza kuwa kama shilingi 80,000 au zaidi. Lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sisi hatuviuzi, ila kuna mawakala wanaouza vifaa vya kuzimia moto. Hili vazi tunaloliona ni vazi la mzima moto. Vazi hili ni vazi ambalo ni gumu, sio jepesi kushika moto, na linamwezesha mzima moto kulisogelea kabisa tukio la moto bila kupata lile joto litokanalo na moto. Vazi hili linavaliwa sambamba na hizi gloves. Hizi pia ni ngumu na zinamsaidia mzima moto kufanya kazi bila kuweza kuungua na ule moto na lile joto litokanalo na moto. Vile vile pia kuna safety boot. Hizi ni buti ngumu pia ambazo zinamsaidia mzima moto kuweza kutoka salama dhidi ya vitu ambavyo vinaweza vikamchoma kutoka chini pale anapofanya utekelezaji wa majukumu yake au uzimaji wa moto. Aidha, kuna vifaa vya kuzimia moto vya kubebeka vinaitwa portable fire extinguisher. Hivi vifaa vinamsaidia mwananchi au mtu yoyote katika maeneo yake kuweza kukabiliana na moto wa awali kabla haujawa mkubwa na kuwa janga. Vifaa hivi ni vidogo, lakini vinaweza kuokoa mali ya thamani kubwa sana kuliko bei yake. Vile vile tuna hii hapa vifaa kama nilivyosema mara ya kwanza, hizi ni breathing apparatus ambavyo vinatumika pamoja na hizi element. Lengo la hivi vifaa vya breathing apparatus ni kumpa hewa safi mzima moto anapokumbana na matukio ya moto katika maeneo ambayo yana hewa changanyiko, hewa chafu aina tofauti tofauti.
Vile vile maeneo ambayo hayana hewa kabisa oxygen, kama kwenye mashimo au kwenye migodi, zitamsaidia mzimamoto kutekeleza wajibu wake salama na kutoka akiwa mzima. Vile vile kuna vifaa vya maokozi. Hivi vifaa kwa pamoja ni combination tools. Hii hapa kifaa hichi kina mashine, hii hapa inayotumia hydraulic. Hizi hapa ni kebo zake, lakini mashine hii hapa ndio inaitwa hydraulic Weber hydraulic cutter and spreader. Kifaa hichi kina uwezo wa kutanua pia na kukata. Pale unapokutana na matukio ya ajali, watu aidha wamebanwa kwenye magari na tunahitaji kuwaokoa, tunatumia kifaa hichi kutanua na pia tunakata yale mabati ambayo au vyuma ambavyo vimebana, na tunaweza kumwokoa mtu yule. Baada ya kumwokoa, tunamchukua kupitia machela ama stretcher na kupeleka katika taasisi zingine za tiba kwa ajili ya huduma zaidi za kitabibu. Vile vile tuna kifaa kama hicho unachokiona, hii inaitwa fire beater. Kifaa hichi kazi yake ni kuweza kukabiliana na moto wa awali ama kukabiliana na moto pori. Kinatumika kama tunavyotumia majani au matawi ya miti mabichi kwa kuupiga moto na kuuzima. Ukitumia kifaa hichi utakuwa unaunyima moto oxygen, na ukiunyima moto oxygen moto utazimika. Vile vile tuna kamba. Hii kamba zimamoto tunaita rescue rope. Ni kamba inayotumika katika kufanya maokozi hususani katika maeneo ya kwenye mashimo. Mtu amezama kwenye shimo, ili mzimamoto uweze kumfikia na kumuokoa, inabidi ufunge katika mafundo maalum ya uokoaji ili kuweza kumfikia mtu aliyoko chini na kuweza kumtoa kwa njia ya usalama. Kuna hozi na branch. Vifaa hivi ni vifaa ambavyo vinatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunazima moto kwa usahihi kupitia magari yetu ya zimamoto. Tukitumia kifaa hichi tutaweza kupata maji kutoka kwenye tenki la gari na tutaweza kucontrol maji yale mpaka kwenda kupiga kwenye eneo la tukio kutokana na vile ambavyo tunahitaji. Tunaweza tukatumia spray au jeti. Tunapozungumzia spray, maana yake maji yale yatawanyike kama mwavuli ama yawe kama mvua. Hili ni kifaa ambacho kinatumiwa kwenye majengo marefu. Kifaa hichi kinafungwa kwenye mifumo ya maji ya kwenye jengo kwa lengo la kusaidia kupambana na majanga ya moto yatakayotokea katika majengo. Kifaa hichi kikifungwa kinamwezesha mtumiaji wa jengo kuweza kukitumia pale moto unapotokea, kwa sababu kinazunguka, kina rola ya ozi yake ina roli inazunguka, utakuwa unakifungua na kinakuwezesha kumuvu kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Vile vile hapa tuna raba boti. Hii ni boti ndogo ya maokozi kwa ajili ya kusaidia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufanya maokozi katika maeneo ya maji. Boti hii ina uwezo wa kuwapakia watu wanne juu, lakini pia linaweza likatumika kwenye maokozi yanayohusisha watu wengi. Linaonekana lidogo, lakini kupitia hizi kamba watu ambao wanajiweza au wanatapatapa, ukiwafikishia karibu wanaweza kushika kamba hizi na wakabakia kuelea kwenye maji, na vile vile hali ya maisha yao ikawa salama, kwa sababu upande wa juu wa kuvuta pumzi utakuwa uko wazi. Aidha, tuna machela ama stretcher kama nilivyotangulia kusema, hizi zinatusaidia kuweza kubeba majeruhi kutoka eneo la hatari au eneo la ajali mpaka eneo salama, na kutusaidia kuwabeba kuwafikisha katika taasisi zingine za tiba. Kama unavyoona hapa ni namna sahihi ya kuweka mtungi wetu wa kuzimia moto katika majengo au katika maeneo mbalimbali. Huu mtungi umefungwa kwa ajili ya matumizi ya dharura na umewekwa hapa kwa umbali ambao unatakiwa. Mitungi hii haishauriwi kuwekwa chini kwa sababu ikiwekwa chini kunakuwa kuna hatari ya kupata kutu, ama wakati mwingine kunakuwa kuna hatari ya kuweza kuganda yale material yaliyoko ndani yake. Vile vile tunashauri mitungi hii, vifaa hivi vya kuzimia moto awali, pale vinavyotumika vikafanyiwe service ili kuwezesha matumizi ya wakati mwingine. Mwisho kabisa hapo tunayo life jacket. Life jacket ni kifaa ambacho kinamsaidia mzimamoto kuweza kufanya maokozi kwa kumpa mwanga wa ajali za kwenye maji. Tunamvalisha na yule mwanga atabakia kwenye maji akiwa anaelea Mpaka pale msaada zaidi utakapokuja. Vile vile unapomvalisha mwanga wa ajali life jacket itamsaidia kusukumwa mbali na maji, kusukumwa nje na maji mpaka eneo la pembezoni, kwa sababu maji yana kawaida ya kumtoa mtu kutoka kwenye kina kirefu kwenda kwenye kina kifupi. Hapa ni katika banda la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tukiwa katika maonyesho ya madini na uwekezaji katika mkoa wa Lindi yanayofanyika hapa wilaya ya Ruangwa. Karibuni sana katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji muweze kupata elimu ya vitu mbalimbali, mambo mbalimbali ya uhusiano na yanayohusiana masuala ya zimamoto na mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya maokozi. Tunawakaribisha sana. Jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji liko tayari kuwahudumia kwa ukaribu na kiurafiki zaidi. Kila Tanzania, kila mwananchi wa Ruangwa anakaribishwa sana katika eneo letu, katika banda letu, aweze kujionea, kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kujibiwa maswali mbalimbali yanayotatiza kuhusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.